Naona Kaju Mpemba yupo hapo ndani ya nyumba.
Yeah. Tupo bwana, sisi tunashukuru kukuona ukiwa mzima na vile vile tunatamani kufahamu sasa kuna habari gani ambazo zinaendelea huko PiNetwork, habari njema kabisa.
Sawa, labda nizungumze kidogo hapa kwamba leo nimekuja hapa, lakini ujio wangu mkubwa, la kwanza ni kwamba mambo yamekaribia.
Yeah.
Tunatarajia mradi wetu mwezi wa Disemba wakati wowote utatangazwa na utaanza kuzinduliwa.
Ndio.
Lakini la pili pia vile vile ningependa kuendelea kuhamasisha Watanzania waweze kuichukua hii fursa kama ni fursa kipekee, na ninasema yoyote ambaye anaisikia hii fursa kwenye masuala yetu haya sarafu fiche hawezi kuipata hii fursa tena, kwa sababu fursa ya kwanza ilikuwa ni Bitcoin mwaka 2008 na mwaka huu 2024 ndio tunaendelea kuzindua, ni fursa ya pili.
Ndio. Yeah.
Ndio.
Lakini la tatu na la mwisho kabisa, ningependa kuja kuwatambulisha viongozi wa taasisi ambayo nikisema GCV wananielewa wale ambao wapo katika huu mradi, lakini kwa wale ambao hawaelewi, GCV ni taasisi ya wanaharakati ambao wanapambania, wanapigania hii sarafu yetu ya Pi ikitoka iweze kuwa na bei maalumu. Hiyo bei ndiyo ambayo inapambaniwa na hii sarafu.
Ndio.
Kwa hiyo Tanzania na sisi hatuko kisiwani, kuna viongozi ambao wameteuliwa na leo hii tunataka tuwatambulishe rasmi kwa pioneers, kwa wale wanachama wote ambao wanamiliki hii sarafu.
Yeah.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukawasikia live kwa dakika kama 3-5 wakaongea.
Yeah.
Tuna kiongozi ambaye ni balozi wa GCV katika nchi ya Tanzania, ndugu yetu Mohamed Iman Warithi.
Yeah.
Lakini pia tunaye Tanzania, tumebahatika, unaona mambo yalivyokuwa mazuri Tumepata
Sana.
Mazuri.
viongozi wawili ambao wanatoka Tanzania.
Ndio.
Pia vile vile tuna kiongozi wa nchi za Afrika Mashariki, huyu anaitwa Dada Irene Makosewe, ambaye naye pia tunaweza tukaongea naye kwa dakika 2-3, naye akawasalimia pioneers wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo limenileta siku ya leo.
Sawa.
Basi haina shida kwa sababu mimi ngoja tu moja kwa moja niwarukie hewani viongozi hawa angalau tuweze kuwasikia hata kwa maneno mawili matatu.
Sawa, sawa.
Na mimi spoi, unajua MC Kidevu nakuwaga spoi sana. Moja kwa moja mimi naanza na Warith Mani huyu hapa Muhammad, yeye ni balozi mkuu kabisa wa nchi Tanzania, GCV.
Yeah.
Tunaanza naye taratibu.
Yeah.
Lakini pia kama nitakayempata pia mwingine ambaye ni dada Irene Makosewe ambaye yeye ni balozi mkuu wa nchi za Afrika Mashariki, moja kwa moja kutoka GCV.
Yeah.
Basi mimi naona sasa nimempata balozi mkuu wa nchi za Afrika Mashariki, dada Irene. Na naona simu inaita taratibu. Dada Irene, habari yako?
Salama za wakati huu.
Salama. Unaongea na MC Kidevu, uko live kabisa Channel 10 Plus pamoja na Magic FM Radio
Yeah.
kupitia PiNetwork.
Sawa.
Sasa naomba ujitambulishe vizuri kabisa Watanzania wanakusikia.
Okay, habarini za usiku huu ndugu wa Tanzania. Kwa majina naitwa Irene Makosewe, ambaye ni mwana PiNetwork au mtandao wa PiNetwork. Pia ni Eastern na Africa, yani pia ni kupitia mtandao wa PiNetwork tuna soko la Global Consensus Value ambayo pia mimi ni kiongozi na mimi naitwa ambayo ni Eastern Africa GCV Ambassador ya mtandao alafu wa PiNetwork.
Ndio. Okay, sawa. Unawashauri nini wa Tanzania? Maana tayari umeshakuwa ni kiongozi kupitia PiNetwork.
Okay, ninachowashauri wa Tanzania ni kwamba tujiunge katika teknolojia ya blockchain ambayo ni ya PiNetwork kwa wingi, na vile vile tujenge umoja ili tupate kujenga Tanzania ya uchumi kwa siku zijazo kupitia blockchain technology, kupitia mtandao wa PiNetwork.
Bwana, nashukuru sana kwa sababu tuko na Abdallah Juma hapa. Kwa hiyo na moja kwa moja basi niko na mwenzangu anaitwa Kaju Mpemba. Naye pia ana maneno mawili matatu pia au maswali mawili matatu ya kukuuliza ili angalau tuweze kuendelea.
Halo, habari?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Haya, mimi naitwa Kaju Mpemba, mtangazaji wa Kibati cha Uruguay.
Sawa sawa.
Haya, mimi sina cha kukuuliza kwa sababu tuko na mtaalam anayehusiana na mambo ya PiNetwork hapa, nakupa simu akuulize maswali mawili.
Mimi sina la kumuuliza kiongozi Herin, lakini ujumbe umefika nafikiri kwa Watanzania wote. Basi tunashukuru kwa kuwa nasi na ujumbe wako umesikika Tanzania nzima. Kwa hiyo tunakushukuru sana dada Herin, ila labda kama unalo kuongeza basi ongezea dakika 2-3.
Ya, naongezea kwamba nawashauri vijana wote tuingie kwenye blockchain technology kupitia mtandao huu wa PI ambayo ni sarafu fiche ambayo karibuni sana inaenda kuzinduliwa.
Yeah.
Mara nyingi tutatumia kinachoitwa utility token. Tutaweza kubadilisha bidhaa kwa bidhaa, bidhaa kwa hela, na hela yenyewe kubadilisha kwenye utility. Kwa hivyo nawashauri sana vijana, wazee, kila mtu tuingie kwenye mtandao wa blockchain. Asante sana Mzee Abdalla kwa kuniheshimisha. Ndio mimi Heri Makusewe, GCV Ambassador.
Hongera sana. Hongera sana Eastern Africa GCV Ambassador Herin Mukasai, hongera sana dadangu. Haya, nafikiri labda nikabidhi kwa MC Kidevu hapa aweze kumtafuta GCV Ambassador wa nchi ya Tanzania, alafu tuweze kuhitimisha taarifa yetu ya leo. MC Kidevu, kazi kwako.
Asante sana dada Herin Makosewe, tunashukuru sana. Mungu akubariki sana. Asante. Maana huyu alikuwa ni dada Erin Makosewe ambaye yeye ni balozi mkuu wa nchi za Afrika Mashariki GCV. Kwa sasa hivi napenda sasa kumtafuta huyu yeye ni balozi mkuu wa nchi ya Tanzania GCV.
Ndio.
Unajua anaitwa nani? Alishakuja hapo unajua.
Alishakuja. Sasa mara mwisho
Alishakuja kabisa hapa. Warith mara mwisho alikuja hapa. Warith alikuja hapa mara mwisho kabisa.
Mzanzibari mwenzangu.
Yahe.
Bwana Warith, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, bahatisha sauti ya nani unaisikia wewe kwa haraka haraka?
Hiyo sauti ninavyotea ni Kaju Mpemba huyo.
Aya, kumbe Kaju Mpemba nimefana, kumbe nimefana sauti na wewe Kaju.
Kachanganya.
Wewe mimi sifani na watu wenye mijitu ya barabara.
Aya. Bwana, sasa tunaongea na MC Kidevu cha Kuku hapa.
Mtu wa bara.
Sasa tuko live kabisa Channel 10 Plus na Magic FM.
Sawa wanangu.
Warith man, uko maeneo gani ndugu yangu?
Sasa hivi niko maeneo ya Zanzibar hapa, niko maeneo ya Fuoni Zanzibar.
Ndio, unaendelea kula urojo kidogo, upepo mzuri.
Upepo mwanana, tunajua na hali ya hewa tena.
Sawa sawa, kwa sababu tuko live kabisa hapa. Na sasa hivi wewe ni balozi kabisa mkuu wa nchi Tanzania GCV.
Sawa.
Lakini hapo kupitia PiNetwork basi unaweza kuambia maneno mawili matatu kuhusiana na PiNetwork wa Tanzania wote wanakusikiliza. Naam, karibu.
PiNetwork ni project moja ambayo ni nzuri sana. Ni project moja.
Balozi mkuu wa nchi ya Tanzania GCV. Lakini kwa heshima na taadhima zaidi siwezi kukuacha hivi hivi. Angalau pia nikupe Kaju Mpemba uweze kumsalimia naye akusalimie. Baada ya hapo tukupeleke kwa ndugu yetu Abdallah Juma.
Pemba mwenzako bwana huyo.
Mimi naongea Kiswahili. Ya salama.
Salama yake kwema.
Ya Forodhani hapo ukikata kwa hivyo kutana na Stone Town hapo kuna jumba kubwa hivi hapo Ngome Kongwe.
Ndio ya.
Basi safi sana bwana. Karibu sana bwana Dar es Salaam. Umeshatukimbia mzee.
Wajua majukumu tena inabidi turudi tena, wajua umeacha familia na vitu vingine.
Okay.
Tunakutana sana, tunakutana sana.
Basi sawa. Basi wa Tanzania mjue wa Pemba na sisi tujiunga na Pai. Wazanzibari tujiunge na Pai. Bwana safi sana, ongea na mtu mzima. Kwa heshima.
Balozi wa GCV Tanzania Mr. Warithi Imani Mohamed. Ningependa tu dakika mbili kwa sababu muda wetu umeshaisha. Naomba tu nawaambia nini wa Tanzania kuhusiana na hiyo nafasi ambayo umeipata sasa hivi kwa Tanzania Pioneers na wale ambao pia sio pioneers lakini wanasikiliza kipindi hiki na wanatarajia wengi waweze kujiunga. Dakika mbili tatu, hebu unawaambia nini kwa siku hii ya leo?
Mimi nina maneno yangu machache sana ambayo haya yataenda kureflect kwa kila pioneer katika nchi yetu, kusudia katika taifa letu, bila kujali idadi ya dini, bila kujali kabila, bila kujali zinafanya hivyo kubwa sana na kufikia yale malengo, sababu tayari jitihada zetu ambazo tunazifanya zinaonekana na kosi GCV wana appreciate sana activities ambazo zinafanyika, jitihada za viongozi mbalimbali, haina haja hata kuwataja kwa majina, tayari wanaonekana jinsi wanavyojitoa. Juzi ndugu zangu, tulikuwa na event kubwa sana ambayo ilifanyika katika jiji la Dar es Salaam, ambao walihudhuria zaidi ya pioneers 700 kutoka mikoa tofauti tofauti Tanzania, wakiwemo viongozi, wakiwemo wengine ni watu wakubwa wenye hadhi zao serikalini, lakini walikuja tukajumuika kwa pamoja, tukaa kitako chini, tukacheka kwa pamoja, tukapiga picha. Yaani ilikuwa ni raha peke yake, ni raha ambayo ni kubwa sana na itabaki kuwa ni moja ya kumbukumbu za Jamhuri ya Tanzania. Kwa yule kuwe na unity, umoja, upendo na kuondoa tofauti zetu ndogo ndogo ili kuhakikisha tunafanikisha hili.
Amemaliza.
Ya Hussein wajua watateleza, teleza tu wewe wateleza.
Naona muda umeenda. Asante sana kwa ujumbe wako. Wa Tanzania wamekusikia, waliokuwa pioneers wa PiNetwork na wasiokuwa pioneers wa PiNetwork. Kwa hiyo tunakushukuru sana balozi wa GCV katika nchi ya Tanzania Mr. Warithi Imani Mohamed. Tunakushukuru sana, asante sana kuwa nasi katika hiki kipindi katika siku hii ya leo.
Haya, asante sana, ni furaha yangu. Nilitaka leo niwepo hapa Channel 10, lakini kutokana na majukumu mbalimbali hakunifanikisha kuwepo, ila nina imani tuko pamoja.
Tayari umeshakuwepo tayari, Watanzania wote wanakusikiliza kabisa. Safi sana. Watu tunakushukuru sana ndugu yangu, tunakushukuru sana Bwana Warithi Imani Mohamed. Mungu akubariki sana, tuendelee kupambana na kulijenga taifa letu.
Haya, sawa, asante. Muniombee dua, nimeingia kwenye majukumu mazito bwana.
Asante sana.
Bwana we, safi sana huyo kiongozi kabisa. Na kidevu cha kuku ninachokuambia ni kitu kimoja.
Ndio.
Kwamba huu mwisho ni mwishoni mwishoni tena.
Yeah.
Kwa hiyo Watanzania tuchangamkie hizi fursa.
Na inamaanisha kwamba sasa hivi Abdallah Juma atukumbushe kidogo namna ya kujiunga, alafu baada ya hapo atajie mawasiliano yake.
Yeah.
Moja kwa moja basi tuendelee na mambo mengine.
Inakuwa safi.
Karibu sana Abdallah Juma.
Haya, asante sana kwa nafasi ya mwisho wa Tanzania wote na wale wanaiona Channel 10 Plus na kusikiliza Magic FM katika nchi za East Africa, Mashariki na Kati. Basi mjiunge na huu mradi, muda bado upo, mradi ndio unakaribia kufika ukingoni. Tunatarajia mwezi wa Disemba huu mradi utaanzishwa. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anataka kujiunga hakikishe kwamba ana smartphone au anatesema simu janja, simu janja, weka uwe na bando, basi nenda Play Store download app inayoitwa PiNetwork, lakini pia vile vile download app nyingine inayoitwa Pi Browser.
Ndio. Na nikiwa lina bando.
Ukisha download hiyo utakwenda kwenye PiNetwork, utajisajili. Utajisajili namna gani? Basi kila kitu utakuwa umeelekezwa pale, lakini pale ambapo utakwama ni lazima upate kodi. Upate kodi ya mtu ambaye amekualika. Kwa hiyo naomba mmoja wapo ambaye anaweza akakupa kodi ni mimi, lakini aliyekuwa jirani yako inawezekana ulishapewa hii fursa ukaidharau ukaiwacha, leo umetuelewa, basi utamfuata yule mhusika ambaye aliwahi kukueleza mwanzoni,